Utalii. Hatukugusa utalii moja kwa moja katika hii filamu, tumegusa maendeleo katika ugunduzi wa nishati, na ukizingatia kwamba saa hizi kilio kikubwa cha serikali yetu, ndio maana naona kuna uwekezaji mkubwa katika bwawa la Nyerere ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na nishati ya uhakika, na kama inavyosomeka yenyewe utaiona inasema the future beckons, eh? Ni kwamba tunajaribu ku shake hands na future, yani ndio matazamio ya filamu yetu kwamba tunajaribu kuishika mkono future. Sijui kama Kiswahili kizuri kinaeleweka vizuri hivyo, kama tunajaribu kushake na future, tuone kama tunaweza tukafanikiwa. Kwa hiyo matazamio na malengo ni katika kusupport na kuonyesha hiyo tamaa ya serikali yetu adhimu katika kuendelea kuwa na nishati ya uhakika. Ukishakuwa na nishati, unakuwa na uhakika wa maendeleo, viwanda, uzalishaji na mambo mengineyo mengi. Ikiwepo leo kuna magari nasikia yameanza kuja natumia umeme tu, uhitaji tena kuweka mafuta. Na 3D animations kama Azam, maana umeuliza mara mbili, kama Azam na kama serikali. Naomba nijibu kwa upande wa Azam, serikali itakuja kujibu ndugu yangu Dr. Kiago Kilonzo. Sisi kama Azam tunajitahidi kwa kweli kwa sehemu kubwa kuhakikisha kwamba vijana wenye ubunifu wa kufanya kazi za 3D tunafanya nao kazi kwa karibu sana, na mmoja wapo ni Bwana Eddie. Eddie ni purely 3D animator, na hii inajibu swali la ndugu yangu wa digital Kipepeo. Hata huyu robot ni interaction kati ya future, ni kati ya human na robots. Ndio maana unaona kuna wasanii amewataja Dr. Kiago kwamba kuna watu mle ndani lakini wanajaribu ku interact na robots. Tunaiona future dunia inakwenda kwenye mazungumzo kwenye maisha kati ya binadamu na robot. Ndiko tunakoenda. Hatuombi tukafika huko sana, maanake watapoka baadhi ya kazi zetu. Leo hii tena tumeifanya ni onyesho maalum, kwa hivyo itakuwa ni maonyesho kwa njia ya mwaliko. Kwa hiyo wale ambao watapata mialiko ndio wale ambao watakuja katika kutazama. Isije kuwa kama jana ilikuwa katika mechi yetu na timu ya Taifa Stars, wananchi wakaenda pale wanasema ni bure, wanaambiwa hapana, kuna kulipia. Ikaleta kidogo mkanganyiko. Kwa hiyo hatutegemei ukajitokeza pale Mlimani City ukasema tumeambiwa tuje, ukumbi ni mdogo na kiasi kama watu 80 na kitu nadhani 89. Kwa hiyo ni ukumbi mdogo. Kwa hiyo watakuwa ni watu wachache ambao wataiona kwa niaba ya wengine, lakini nilisema kuna matangazo mengine ambayo yatahusiana na mwendelezo wa nini kitafanyika baada ya onyesho lile la mwanzo la uzinduzi. Kwa hiyo naomba nisi preempt ule usiku ukakosa habari nyingine ya kuandika. Kwa hiyo kuna habari zingine kubwa zaidi ambazo zinahusiana na namna gani filamu itaonyeshwa na utaratibu mzima ambazo tutazi break au tutazivunja vunja siku ile ya usiku wenyewe.
Kila pahali, lakini mchezo huu una drama, kuna mambo ya familia. Kama unaona pale kuna watu, kuna characters wako kule. Sasa sio ma robot, ma explosion, ma actions tu, kuna mambo ya familia, kuna drama, kuna kusema romance, lakini drama zipo. Sio kila kitu kuhusu my action peke yake, lakini kuhusu drama zipo kwenye mchezo. So msione marobot kila pahali, moja, mbili, tatu, kila pahali. Wapo marobot kwenye mchezo 24 hours. Drama bado zipo, mambo ya familia. Hata ukitazama kwenye trailers zipo. So hiyo ndo jibu langu, hamna mambo mengi.
Kupitia runinga, lakini pia na program tumizi, yani applications. Lakini duniani kote, pamoja na uwepo wa hiyo mifumo kidijiti, bado uonyeshaji wa filamu kwenye kumbi za sinema umekuwa unatoa nafasi kubwa sana, na sasa Tanzania ndio na sisi tunataka kurudi huko, na ndio chanzo cha kuanzisha hii program maalum. Kwa ndio maana serikali sasa ikaungana na kampuni ya Azam Media kuonyesha filamu yao hii ya EONII katika hizi kumbi za filamu kama ambavyo umesikia kwa ndugu Yahaya kwamba itaonyeshwa katika kumbi sio chini ya moja hapa nchini. Kampuni ya Azam kwa kushirikiana na kampuni na studio za PowerPoint, studio za PowerBrush zimeandaa filamu hii ya kisayansi, science fictions, ambapo niseme kwamba kwa kumbukumbu zetu inaweza kuwa kwamba ndio filamu ya kwanza hapa Tanzania ya aina hii. Filamu hii uwekezaji wake ambao umewekwa katika kuiandaa sio chini ya dola 200,000 kama jinsi ambavyo wamefahamishwa. Dola 200,000 za Kimarekani. Zipo dola nyingi, lakini dola za Kimarekani 200,000, na imechukua takriban miaka 4 katika kuiandaa. Tunaweza kuona, ndugu waandishi wa habari, tunaweza kuona ni kwa kiasi gani filamu hii ni kubwa. Miaka 4 kuiandaa, dola za Kimarekani 200,000 ni takriban milioni 450 huko na kuendelea. Sasa kama ambavyo tumesikia kwamba filamu hii itakwenda kuzinduliwa siku ya tarehe 23 Juni mwaka 2023. Hii ni siku ya Ijumaa pale Mlimani City, katika ukumbi wa Cinemax pale Mlimani City. Na baadhi ya wasanii ambao wameshiriki katika filamu hii tunawafahamu. Yupo Beatrice Taisamo, ni msanii mzuri sana huyu, tunamuona katika tamthilia zetu huko kadhaa. Lakini yupo Adam Juma, tunamfahamu, ni cinematographer mzuri sana. Yupo Habibu Mtambo. Sasa naomba nitumie nafasi hii nitoe wito hapa kwa wadau wa filamu, wapenzi wa filamu, lakini na Watanzania wote kwa ujumla, kuja kuitazama filamu hii siku hiyo ya Ijumaa tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2023. Karibuni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.